Hiyo. Finnick Oluoch, KTN News.
David Kasioka, mwanafunzi wa kidato cha tatu shuleni Kathekani, Mtito, Makueni, ambaye alifariki kwa kitanzi Alhamisi wiki jana kwa madai ya ghadhabu za kutumwa karo ya 4,000 amezikwa hii leo. Kulingana na familia ya mwenda zake, kijana huyo alitumwa karo ya shilingi 7,000 siku ya Jumatano wiki iliyopita, lakini familia hiyo ikafaulu kupata shilingi 3,000 tu. Lakini alipofika shuleni, mwalimu mkuu akamtuma tena nyumbani akidai hakutaka mwanafunzi yeyote na salio la karo. Stephen Nzioka amekuwa kijijini Siusani na hii hapa taarifa yake.
Yalikuwa ni majonzi na simanzi kijijini Siusiani wakati wa mazishi ya David Kasioka, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kathekani. Familia hapa ikielezea jinsi mwanao alivyokuwa na umri mdogo na aliyekuwa na kiu ya masomo na alivyokumbana na kifo chake.
Babake akaenda akadeposit pesa, akapatia kijana slip ya 3000. Hiyo 3,000 alipoenda shule ikaenda, mwalimu akaichukua akamwambia nataka nil balance. Sasa mtoto akawa mpaka arudi nyumbani akuja kwa wazazi. Sasa asubuhi ndio waliamka wakapata mtoto hakuenda kulala kwa chumba chake. Sasa kumtafuta tafuta wakapata ameenda amejifanya suicide kwa bathroom.
Mwalimu mkuu wa shule ya Kathekani akisikitishwa na kitendo hicho, akisema kuwa hakutarajia kifo cha mwanafunzi huyo.
Wanafunzi wangu wakienda washindwe na kulipa, wanastahili kwenda nyumbani. Akikosa school fee anakuja na mzazi.
Baadhi ya viongozi eneo hili wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha watoto wanaotoka familia maskini wanafadhiliwa kimasomo.
Waona watoto wengine wanapewa school fees na pia wazazi wao wanajiweza, na wale ambao wazazi hawajiwezi kama hawa, we end up losing children wenye wanataka kwenda shule.
Huku Kasioka akizikwa, kifo hiki kinaibua maswali kuhusiana na matumizi ya fedha za ustawi wa maeneo bunge. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.